Duniani kuna watu na viatu. Maana kuna aina ya watu hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hawawezi kuzuia nafsi zao na midomo yao wasiwahusudu, wasiwaseme, wasiwavuruge Waislamu wenzao ambao wako katika jitihada zao za kukurubiana na kutengeneza mahusiano yao na Mola wao. Utamsikia mtu anasali imekuwa Ramadhani, aka huyu leo kavaa mtandio, kumbe huyu Muislamu. Ilikuwa si leo tu. Kwa hiyo unaogopa Mungu, unamwogopa Ramadhani. Wewe unafanya hivyo kwa Mungu, unafanya Ramadhani. Unamkuta mtu kajibebesha bizi. Jamani, haifai. We sio kazi yako. Kama wewe unajiona mkamilifu, sema alhamdulillah. Kama wewe unahisi ibada zako ziko sahihi na mlango wako wa pepo ushahakikishiwa, kiwanja chako na jengo lako la peponi unalo, basi fanya haraka uende. Kwa sababu sisi wengine ikiwa bado uko duniani, maana yake bado hujamaliza, tunaendelea, tunafanya makosa. Kila mtu na jitihada yake. Hiyo misikiti ambayo haijai isipokuwa basi Ramadhani, jamani, wa anna almasajida lillah, Mwenyezi Mungu anaonesha utukufu wake, ukubwa wake, kwamba hata kama hawa ni waja wangu, mida mingine wanasahau, lakini katika mwezi huu mtukufu ni miujiza kwamba hata mtu awe vipi, lakini mwezi wa Ramadhani anainama, mwezi wa Ramadhani anaheshimu, mwezi wa Ramadhani tunaelewa nini Mungu. Ile sio ya kumdoboa mtu, bali ni ya kusema alhamdulillah. Na wewe unokaa ukasema wenzako, jiulize, je, Mwenyezi Mungu ayaweke hadharani, ayaweke hewani hayo madhambi yako unayofanya kwa siri siri, na wewe je, ungetembea kifua mbele? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, amemwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, kwamba wewe huwezi kumuongoa unayemtaka, Mwenyezi Mungu anamuongoa anayemtaka. Kwa hiyo wewe kama unajikuta mwongofu sana, sema alhamdulillah, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua mifano ya kutosha hata katika sunna kwamba kuna watu ambao walifanya mambo mazuri, ikabakia dhiraa moja tu kuingia peponi, basi wakakosea, wakakufuru na Mwenyezi Mungu, pepo akaikosa. Na kuna watu maisha yao yote walikuwa wanafanya maovu, wakabakia dhiraa moja kuingia motoni, Mwenyezi Mungu akawageuzia. Kwa hiyo je, unajijua we Mwenyezi Mungu atakuongoa au atakupotea lini? Kubwa tuombeane dua, tuombeane kheri, tuombeane stara. Tusiwe jamani, sisi watu wazima tusiwe mamumunya tukaharibika ukubwani.